Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Kuna kitabu kadogo. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna ahsana al-kalam kalamullah wa khayra al-hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha almu'minun, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, shukrani zote tuzipeleke kwake aliyetukusanya hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, ikiwa leo usiku wa mwezi 9, kwa maana mwezi wa Muharram, kwa Kiswahili wanaita mwezi wa kwanza, mwaka 1446, sawa na tarehe 14 mwezi wa 7 2024. Nimetangulia kuyasema Sheikh Ali kama mlivyomsikia, bado hatujafikia kwenye daraja la ushekhe, isipokuwa tu sisi ni wanafunzi kama wanafunzi wengine, na sheria ya dini haikatazi mtu kama anajua alhamdu kumsomesha asiyejua alifu. Kwa tumetanguliana tu, huyu tangulia kidogo, huyu bado yuko nyuma, lakini sisi sote bado ni wanafunzi wanaotafuta elimu. Jambo la pili ni mada aliyosema. Sote tunafahamu mara nyingi mwezi kama huu huwa kunakuwa kuna maneno mengi. Pita baadhi ya misikiti, uwezo ukawa unasema hapa, alafu pia msikiti wa jirani pia na yeye anasema, au hata kama asiposema lakini anaita watu kwenye kile anachokiamini yeye. Mwezi wa Muharram ndio mwezi ambao aliuliwa kama mnavyosikia mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kutokeza baadhi ya watu wakawa wanalia, wengine wakawa wanajipiga, Na mfano wake. Si jambo geni kwa Muislamu ambaye anaishi hapa Kigoma. Labda kama mtu ametokea mbali huko vijijini anaweza kawa anayasikia, lakini kwa wakazi wa hapa, tena area hii ya Mwandiga, nafikiri ni nyewe ni mashahidi, hawa watu ni jirani zetu. Kwa hiyo hawakuishia kwenye kujipiga, wakaenda na kuwakejeli wale ambao walioibeba dini, kama alivyosema mtangulizi. Mtu anaweza kawa anatukanwa baba yake au anatukanwa shekhe wake, alafu usipojibu au usiposema, yani kwa mazingira yetu kila mmoja anakushangaa, yani kwa nini baba yako anatukanwa bila sababu za msingi na wewe hausemi? Au kwa nini shekhe wako unayempenda sana anasemewa urongo, alafu na wewe upo alafu hausemi na wala haujibu? Sasa anapojitokeza mtu akamtukana baba yako au shekhe wako, unapokuwa umeingia katika swala la kumjibu au kumrekebisha yale anayoyasema, ima ni ya ukweli au ni ya urongo, kwa hiyo utakapokuwa unamrekebisha katika yale anayoyasema, sidhani kama kuna mtu atakaye kukejeli na kukuona kwamba wewe ni katika watu wasiokuwa na maana, kwa sababu jambo unalolifanya ni jambo la sawa la kumwahami na kumtetea baba au shekhe wako. Sasa ni bora heshima ya mzazi wako au heshima ya shekhe wako unayemkubali ivunjwe kuliko kuvunjwa heshima ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu na wewe ukawa umekaa kimya. Kama hauna uwezo wa kusema, basi inabidi utafute watu wa kuja kukusaidia kusema. Kwa sisi haya ndiyo mara nyingi yanatupaga ujasiri wa kuwaambia Waislamu yale tunayoyaamini sisi, yale tunayoyaitakidi, kwamba haya wanayoyasema hawa watu si maneno ya kweli, sio maneno ya sawasawa, ni maneno ya uongo. Alafu pia lazima kama Muislamu, kabla ya kuelezea ubora na uzuri wa maswahaba radhiallahu anhum, lazima kwanza tujue swahaba ni yupi. Yaani ukiambiwa kwamba hata kama waulizwa swahaba ni nani, sababu inawezekana akatukanwa halafu wewe usiseme kwa sababu haujajua huyo mtu mwenyewe anataka kutetewa ni yupi. Hili ni swali la msingi kwa Muislamu kulifahamu kwamba maana ya swahaba ni ipi. Yaani lazima ulijue, lakini mara nyingi yale majibu yake ndio yanakuwa ni bora zaidi kwa Muislamu kuyafahamu. Swahaba kwa Kiswahili kifupi ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani alikutana naye moja hiyo, alafu pili akamwamini, tatu akafa na imani yake ile ile.
Kwa sifa kuu tatu zimekusanyika kwa sahaba. Kwanza moja, awe amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu maelezo kwenye vitabu yako mengi. Kuna baadhi ya vitabu wanasema ni yule aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Kiswahili kizuri ni kwamba ni yule aliyekutana naye na Mtume alayhi salatu wassalam. Nimesema hiki ndio Kiswahili kizuri kwa sababu kuna baadhi ya masahaba wakati wa Mtume walikuwa na asili ya upofu, kama mna kumbukumbu. Kwa hiyo hata kama atakuwa ni kipofu, lakini alimradi amekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, moja hiyo. Halafu akawa amemuamini, kuamini yule aliyekutana naye, kama wanavyosema wenyewe Waarabu, man laqiya nabiyya, ni yule aliyekutana na Mtume alayhi salatu wassalam, halafu mu'minan bihi, akamwamini huyo aliyekutana naye huyu, akayaamini haya aliyokuja nayo, alafu na akafa na imani ile ile ya kumwamini au ya kuyaamini yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa wanatoka wale wote ambao walikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu hawakumwamini, kwa sababu wapo wengi. Umefahamiana mashehe? Hao walikutana na Mtume halafu hawakumwamini, wapo wengi. Mfano mwepesi ni wale baba zake wadogo ambao wametajwa kwenye Qur'ani, tabbat yada abi lahabi wa tabba na mfano wake. Kwa akiwa na sifa hizi kuu tatu, kwamba amekutana na Mtume alafu akamwamini na akafa na imani hiyo, huyu anakuwa ni swahaba. Wanasema hata kama akiritadi, yani ametoka kwenye Uislamu ima baada ya kufariki Mtume au Mtume akiwa hai halafu akarudi tena, huyu pia bado anahesabika ni swahaba. Yani ile daraja na fadhila za usahaba bado zipo. Wanatolea mfano wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaye kuritadi swahaba, alafu wakati wa utawala wa Abu Bakari kama sijasahau aka ametekwa, alafu akarejeshwa. Aliporejeshwa kuletwa kwenye wa Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakari Siddiq akakubali ile toba yake. Kwa hiyo huyu pia na yeye anachukua nafasi pia ya uswahaba. Kwa hiyo kwa kifupi sahaba anaitwa hivyo. Pia kuna mwingine alikuwa zama za Mtume anaishi mbali, kwa maana hakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alimwamini. Huyu haambiwi kwamba ni swahaba. Yaani kwa mfano mtu anaishi hapa Kigoma, halafu Mtume yuko labda yupo Uingereza au Mtume yupo Kenya, wewe unaishi hapa, ukasikia kuna habari za Mtume huko, ukamwamini na ukayaamini yale aliyokuja nayo, hautaambiwa kwamba wewe ni swahaba. La. Mfano na kama vile Najashi. Najashi ni katika watu ambao waliishi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakukutana naye. Yeye alikuwa anaishi Habasha, Ethiopia ya sasa mnasikia. Kwa kifupi ndugu zangu Waislamu, huyu ndio sahaba. Sasa hapa mimi nimekuja na baadhi ya vitabu vya Kiswahili, vipo vya Kiarabu pia. Kwa mfano kama kitabu hiki kinaitwa Asili ya Ushia na Misingi Yake. Naelewana?
Kwa Kiarabu anaita aslu shi'ati wa usuluha, kwamba asili ya ushia na misingi yake. Ukisema hivyo kwa wale mashia wenyewe wanakuwa wanafahamu na kusudia kitabu gani. Labda yule shia ambaye kaingia jana kwenye ushia, lakini yule mshia mwenyeji mzoefu ambaye anajua Kiarabu sio kitabu kigeni kwake. Kitabu hiki kimetungwa na wenyewe wanamuita Al-Allama Muhammad Hussein Al-Kashif Al-Ghita. Ukisema hivyo kwa mashia ni mwenyeji kwao. Sikusudii kuyasoma yaliyomo, isipokuwa nilikuwa nakusudia kuambia kwamba katika vitabu vinavyotegemewa upande wa mashia ni hiki kitabu. Ndio maana kimeandikwa asili ya ushia na misingi yake. Nadhani mbeleni mbeleni kama tutapata wasaa pia tutakuja kusema yaliyomo. Hilo ni moja. Alafu pili, kuna kingine hapa, ni vitabu vidogo vidogo. Hiki kimeandikwa jina la kusudia kwamba mawahabia na wauaji wa Imam Hussein. Mtunzi ni Al-Allama Said Akhtar Rizvi. Huyu bwana ni Muhindi huyu. Kimechapishwa na Bilali Muslim Mission of Tanzania, Dar es Salaam. Kwa wanasema mawahabia na wauaji wa Imam Hussein. Wahabia nafikiri mnafahamu anakusudia nini, kwamba mawahabi au mawahabia ndo anachokusudia. Kusikia mawahabia ndo au ambao unasikia wakina Wahabi. Pia kuna kingine hapa kinaitwa Ushia, Hoja na Majibu, uchunguzi kuhusu maswali 10 muhimu yaliyopo baina ya Mashia na Masunni. Kimeandikwa na Ayatullah Nasir Makarim Shirazi. Kimetarjumiwa, kwa maana kimetafsiriwa, asili yake ni cha Kiarabu, lakini sasa hivi kimetafsiriwa kwa Kiswahili. Allama Hemedi Lumumba Selemani amechora na picha Al-Kaaba hapa, alafu watu wakiwa wanazunguka. Alafu kuna haka pia kadogo kanasema maana na chanzo cha Ushia. Mtunzi ndio huyo huyo ambaye ndo nimetoka kumsema mwanzo, Allama Sayyid Akhtar Rizvi. Huyu bwana ni Muhindi, alikuja miaka ya nyuma Tanzania, mwanzoni katika watu ambao wana mchango mkubwa na juhudi kubwa katika kueneza Ushia Tanzania. Hivi ni vichache katika vingi, niko navyo vingi vya Kiswahili na vya Kiarabu. Nimeamua kusema haya nikiwa nakusudia kwamba ukienda, sijui hapa msifahamu, lakini ukienda Dar es Salaam pale Kisutu pale wanatoaga vitabu bure pale, sio vile vikubwa vikubwa, ndio kama hivi hivi hata nimevichukua pale, nilikwenda mwenyewe wakati nikisoma Al-Furqan. Kwa hiyo wanavigawa bure. Vile ambavyo wewe unakuwa unavihitajia unaweza ukanunua kwa pesa yako, sababu pale Kisutu kwa pembeni wako na duka lao limeandikwa pia hivyo Al-Itra Foundation. Kwa hiyo sasa hivi wanachokifanya ni kuvitoa vitabu vya Kiarabu kuvipeleka kwenye Kiswahili, kwa maana na wale mashia mabantu waweze kusoma, sababu sio kwamba kila mmoja anajua Kiarabu.
Kwamba wale ambao hawajui kusoma Kiarabu basi wasome vya Kiswahili, na wale ambao hawajui kusoma vya Kiswahili basi wasome vya Kiingereza. Tumeelewana mashehe? Sasa sisi tunaposema swahaba, kama vile nilivyokuambia, ndio maana nimeanza na utangulizi huo kwamba swahaba ni yupi, kama tulivyosema ni yule alikutana na Mtume alafu akamwamini na akafa na imani hiyo hiyo. Pia swahaba au Waarabu kwenye vitabu vya mustalah wal hadithi wanasema as-sahabatu kulluhum udulu, kwamba sisi tunaamini maswahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni waadilifu. Hili linakubalika hili kwa Waislamu na kusudia. Ama kwa wale wasiokuwa Waislamu, wao hili hawalikubali kwamba maswahaba wote ni waadilifu. Kwa sababu bwana huyu wenyewe wanamuita Ayatullahi Nasiri Makarim Shirazi, kama nilivyokusomeni hapa, anasema Ushia hoja na majibu kwenye ukurasa wa 35 kwenye kitabu hiki, alipokuwa akizungumzia uadilifu. Ngoja nisome kidogo alafu tutaendelea na mengine. Anasema uadilifu wa masahaba ni jambo lisilo la shaka kuwa masahaba wa mtukufu Mtume SAWW, anakusudia sallallahu alaihi wasallam, wana sifa za kipekee, kwani wao walikuwa wanasikia aya na wahai wa Mwenyezi Mungu kupitia ulimi wa mtume wa Mwenyezi Mungu SAWW, na wanaona miujiza yake na wanajifunza kupitia maneno yake na wanamfanyia kiigizo cha kimatendo na kiigizo kigezo chema na kwa shakhsia. Sasa hapa bwana alipokuwa akizungumzia jambo hili ameeleza, alipofika hapa chini, sababu maelezo ni marefu, nataka nifupishe. Anasema kwamba wao wanapozungumzia uadilifu wanaogawa katika sehemu mbili. Anasema moja, rai mbili zenye kupingana. Kuna rai mbili zenye kupingana kuhusu masahaba. Rai ya kwanza ni kuwa maswahaba bila kumtoa hata mmoja, wote wana utakatifu maalumu, hivyo wao ni watu wema wa kweli, wacha Mungu na waadilifu. Na kwa msingi huu kila riwaya wanayoinukuu kutoka kwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye hajaandika hivyo, lakini mimi ndo nimesema ni riwaya sahihi na yenye kukubalika, na wala haiwezekani kabisa kupingana, na ni lazima kuelekeza kwingine ukiukwaji wowote unaojitokeza kutoka kwa sahaba. Na hii ndiyo rai na itikadi ya makundi wengi wa kisunna au wa kisunni. Hii ni rai ya kwanza upande wa masunni, kama anavyosema huyu bwana kwamba wao wanaita hivyo. Rai ya pili anasema ni kuwa hata kama kuna watu watakashifu wenye kujitolea na wacha Mungu baina ya masahaba, ila ni kwamba, anasema ila pia wapo watu wengine miongoni mwao ambao ni wanafiki. Umeelewana? Wasiokuwa wema na Qur'ani tukufu pamoja na nabii wa Uislamu alionyesha upinzani wake dhidi ya watu hawa. Umeelewana?
Kwa hiyo anasema kwamba upande wa uadilifu wa maswahaba kuna rai mbili. Kuna rai ambayo inayosema maswahaba ni kadha, kama nilivyotoka kusema kwamba maswahaba ni waadilifu, ni wacha Mungu wa kweli na kadha. Lakini pia rai ya pili ambayo ni upande wao sasa, anasema ni kama alivyotoa maelezo kule mwisho, anasema lakini pia kuna baadhi ya maswahaba ambao walikuwa ni wanafiki. Umeelewana mashehe? Haya ndio aliyosema huyu bwana kwenye ukurasa huo. Ukurasa wa 48 anasema, je, maswahaba wote ni waadilifu bila kubagua? Yani kama vile anauliza swali. Alafu hapa anasema kuna tulivyo tu, kama tulivyotaja kuwa wengi miongoni mwa masunni wanasema hakika maswahaba wote ambao waliishi katika zama za mtukufu Mtume SAWW au ambao walimdiriki na wakawa pamoja naye katika kipindi cha muda fulani, wote ni waadilifu bila kubagua, na kwamba Qur'ani inathibitisha hilo. Bahati mbaya sasa ndugu zetu hawa hapa, tuweke kwanza koma. Anasema kwamba maswahaba upande wa masuni sisi tunasema kwamba ni waadilifu, si ndio hivyo? Sasa hapa mbele anasema kwamba bahati mbaya sana ndugu zetu hawa wameshikilia baadhi ya aya ndani ya Qur'ani ambazo zinaeleza maslahi kwao. Moja hiyo. Anaposema kwamba ndugu zetu hawa, anakusudia kina nani? Ahli Sunna, si ndio hivyo? Hivi ni kweli sisi tuna undugu nao? Yaani kama mlivyosikia au kama mnavyosikia mashehe wakisema, hivi ni kweli sisi tuna undugu na hawa? Yaani unakuwaje na undugu na mtu ambaye amtukana matusi ya nguoni baba yako? Tena matusi yenyewe ambayo ima baba yako anaweza akawa nayo kweli, sawa, au anaweza akawa anamzulia, halafu pembeni anasema kwamba ndugu yako. Naelewana mashehe? Jalia kweli yapo baba yako ako nayo, halafu anamtusi mbele za watu, kwenye hadhara za watu, anasema baba yako ni kadha kadha kadha, matusi kabisa yale. Unajua haya ni ya nguoni kiasi ambacho kuyasema hata mbele za watoto haiwezekani. Halafu anakuja anasema kwamba mimi ni ndugu yako. Naelewana mashehe? Sasa haya wao wanasema kwamba sisi ni ndugu zetu. Ngoja niendelee kwanza. Anasema wamesahau aya zingine, aya ambazo zinabagua jambo hili, na sisi tunajua kuwa mambo yote ya jumla yana mipaka mahususi, hivyo tunasema ni uadilifu upi huu ambao Qur'ani tukufu inabainisha kinyume chake katika sehemu kadhaa. Miongoni mwa sehemu hizo ni ile aya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Maida. Allah anasema hivi, innal ladhina tawallaw yawmal taqal jam'an, yani siku zile ambazo walipokutana makundi mawili, yani wasiokuwa Waislamu na Waislamu, wakati wanapigana vita, kuna baadhi ya masahaba kama mnakumbuka walirudi nyuma. Umeelewana? Kwa sababu bwana yeye ananukulu anasema kama mnasema maswahaba wote ni waadilifu kama mnavyodai nyie, iweje Qur'ani inakuja inasema kwamba innal ladhina tawallaw, tena kaitaja hapa aya yenyewe, halafu je kuona bwana alivyo na tabia mbaya, anataja aya alafu anatafsiri na wala hasemi iko sura gani. Baadhi ya nyakati anasema, baadhi nyingine hasemi. Sasa yeye anasema hivi, innal ladhina tawallaw minkum, hakika wale ambao Walirudi nyuma miongoni mwenu. Yauma altaqal jam'an, siku ya vita ya Uhud hiyo, siku ambapo yalikutana makundi mawili. Inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu, hakika si vinginevyo hawa walitelezeshwa na nani? Na shetani kwa yale walioyachuma. Umeelewana? Kwa hiyo kupitia aya kama hizi wao wanasema kwamba yaweje wasema kwamba swahaba ni mwadilifu, na kati inaonekana siku ya vita amekimbia. Yesu anatuambia kwamba haifai kukimbia siku ya vita, kwamba anayekimbia siku ya vita ndio katika ile madhambi makubwa makubwa. Ajtanibu sab'al mubiqat, ajtanibu sab'al mubiqat, sio kwamba jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Katika hayo tawalli yawm az-zahf, kwamba ni mtu kukimbia siku ya mapambano.